A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibina almustafa. Allahumma salli alayhi. Wapenzi watazamaji wa Al Fatah TV Online, tunakutana tena katika mfululizo wa vipindi vyetu, na leo tunazungumzia kuhusu siku 10 za mfungo tatu na kusherekea sikukuu ya Idi ya mfungo tatu. Kama ambavyo tunaelewa kwamba hivi sasa tuko katika hili kumi la mwanzo la mfunguo tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin, hakuna katika siku zozote, amalun salihun, amali iliyokuwa bora, ahabbu ila Allah, inapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi alayam, kuliko katika siku hizi. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akasema hata kupigana jihadi katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa yule mtu ambaye ametoka yeye mwenyewe amekwenda kupigana vita, halafu akachukua mali yake na wanyama wake, akaangamia yeye na mali yake yote. Kwa hivyo uko katika siku zilizokuwa bora kabisa. Katika siku hizi kufanya ibada ni jambo ambalo linampendeza sana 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 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo karibu basi kaa katika TV yako na uone ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanataka katika makumi haya. Katika kumi hili, jambo la mwanzo ambalo ni muhimu zaidi ni kufunga katika siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, siyamu yaumul Arafa, funga katika siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanati allati qablahu wa sanati allati ba'dahu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasamehe makosa ya mwaka mzima wa kabla ya Arafa na mwaka mzima baada ya Arafa. Kwa hivyo utapata kusamehewa wewe madhambi yako ya muda wa miaka miwili. Bila shaka basi madhambi haya ni madhambi madogo madogo. Madhambi makubwa makubwa yatalazimu kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleta toba iliyokuwa toba nasuha, taubatan nasuha, toba ambayo sharti zake ni kuacha maasi, kujuta kwa ajili ya maasi na kurejesha mali za watu. Kwa hivyo bila shaka sasa unaikaribia siku ya Arafa. Ni muhimu sana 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 katika siku hii kupatikanwa wewe ukiwa umefunga. Hali ya kwamba una uwezo wa kufunga, basi jitahidi kufunga katika siku hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anasema siku ya Arafa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Jalla fil Ula anateremka katika wingu wa dunia na halafu anawatizama waja wake waliokuwemo katika hija na anashuhudisha malaika kwamba hawa nimewasamehe. Na imethibitika kutoka katika siku hii ya Arafa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaacha huru watu wengi zaidi kutokana na moto. Kwa hivyo hata kama ulikuwa umehukumiwa moto kutokana na vitendo vyako mbalimbali, basi siku hii ni siku ya kuomba toba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuacha huru katika adhabu ya moto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huchukua daftari la watu wa motoni, halafu akaangalia wale ambao wametubu, halafu akawafuta na akawasamehe na akawaacha kwamba wao wasiingie tena motoni. Ni fursa ambayo hutoipata isipokuwa mwakani itakapokuja tena siku hii ya Arafa. Kwa hivyo siku ya Arafa wakati wa dhuhuri unaswali swala kwa jamaa, wakati wa alasiri mahujaji watakuwa katika viwanja vya Arafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremka wakati huo. Mwenyezi Mungu ataikaribia sana wingu ya dunia, na Mwenyezi Mungu atashuhudia na kuwaona wale mahujaji wakifanya hija. Wakati huo huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokea dua za waja wake wengine ambao wako nje ya hija. Hiyo ni wakati wa kumdhikri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wa kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika adhkari iliyopokelewa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kama alivyopokea Imamu Tirmidhi kwamba hiyo ndio adhkari ya kusoma baada salati al-asri, baada salati al-asri mpaka salati al-maghribi. Hapo ni pahala ambapo dua inakubaliwa. Bila shaka una matatizo mbalimbali, wale wenye maradhi, watoto wao wamewapeleka kusomewa, wamewapeleka kutafuta dawa, wameshindwa, maradhi bado yapo. Wale ambao hawajapata kazi, wale ambao wanataka wake.
Wale ambao wanataka kuolewa, wale ambao wanataka watoto, wale ambao wamekuwa na matatizo mbalimbali. Hii ni siku adhimu moja kwa moja ambayo wewe dua yako unaipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, na ina nafasi ya kukubaliwa. Usije ukaikosa siku hii. Wakati huu unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ya kheri, umuombe Mwenyezi Mungu akuondolee shari, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie mke mwenye kheri na wewe, au mume mwenye kheri na wewe, akujalie mtoto mwenye kheri na wewe vile vile, akujalie nyumba yenye kheri na wewe, akujalie vile vile mali. Kama mali yako, biashara zako zimekwama, basi katika jambo ambalo linatakiwa ni kusoma Qur'anil Karim, na bora katika sura ya kusoma ni Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Halafu ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya Arafa, wakati baada umeshaswali swala ya asri, ukaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu nifungulie biashara yangu, ewe Mwenyezi Mungu nifungulie mambo yangu, mambo ambayo hayendi, mambo ambayo yamesimamishwa kutokana na ushirikina, mambo ambayo yamesimamishwa kutokana na mambo mbalimbali, aini, jicho, basi yanafunguliwa katika siku hii. Hii ni siku adhimu. Hata kama unajiona huna shida yoyote wewe, basi kaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uombe dua, ulete istighfari, utubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi yako, na wewe akili yako ikufanye kama kwamba uko katika uwanja wa Arafa, unashirikiana na wale ambao wamo katika uwanja wa Arafa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutaka toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana kuona waja wake wanarejea kwake. Hata kama ulikuwa umefanya maasi mengi sana, basi siku hii ni siku nzuri sana ya kutubu. Omba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe, na wewe yaache hayo maasi, halafu elekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda sana wale waja wake ambao wanarudi kwake, na anafurahi sana kumwona mja amerejea kwake kuliko mtu aliyepotelewa na ngamia wake ambaye ana chakula chake, ana kila kitu chake katika ngamia huyo, akapotea katika ardhi ya majangwa. Basi atakapomuona bila shaka yule mtu ambaye anapotelewa na ngamia wake atafurahi sana. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala furaha yake inakuwa kubwa zaidi kuliko yule mtu ambaye amemuona ngamia wake ambaye ana kila kitu chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afrahu, anafurahi zaidi bitobati ibadihi, kwa toba ya waja wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutakia kheri, anatutakia mema. Ewe mja uliomuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuambia kul ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah, enyi waja ambao mumefanya israfu, msikate tamaa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote, kwa maana ya yote. Hata kama una madhambi makubwa sana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Hata kama ulikuwa mshirikina, hata kama ulikuwa mchawi, hata kama ulikuwa unafanya zinaa, hata kama ulikuwa unafanya liwati, madhambi yoyote yale, omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sharti kwanza ujute kwa ajili ya makosa hayo, sharti la pili unuie na uache kabisa madhambi hayo, na sharti la tatu usirejee tena. Badilisha wale marafiki zako, badilisha vikao vyako. Sasa rudi msikitini, ingia katika madarsa mbalimbali, ingia katika mambo ya kheri, angalia TV zetu hizi za Kiislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Siku ya Arafa ni siku muhimu sana ya kuleta adhkar, ni siku muhimu sana ya kuleta toba, ni siku muhimu sana ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni siku muhimu sana ya kuleta dua. Basi tutaendelea insha Allah katika sehemu yetu ya pili ambayo tutazungumzia siku ya sikukuu, yani siku ya mwezi 10, siku ambayo kuna mambo mengi sana ambayo yanatakiwa yafanywe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikose basi kuangalia katika sehemu ya pili ya mfululizo wa vipindi vyetu hivi, mambo ya kufanya katika siku 10 hizi za mfungo tatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.